Lakini bado tunasikiliza wananchi na kuweza kutatua changamoto zao. Lakini vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii, basi tunasikiliza mtu kama ana maoni yake kwenye Instagram, akiingia atakuta tu kule kuna Mheshimiwa Riziki Pembe, basi nitasoma na nitajibu kwa kile ambacho mtu atakiweka, na kama kuna cha kufuatilia basi nitamwahidi kwamba tutafuatilia. Tukihitaji document tutamwambia tuletee document zako ofisini ili tuweze kuzifanyia kazi. Kodi ya maduka na kwenye nyumba maana ni kodi ya nyumba. Naomba niseme mfano tu. Kwa mfano maduka yetu yaliyoko Vuga, kwa madeni tulionao sasa tunadai milioni 81. 81 milioni. Ukija soko Muhogo tunadai milioni 4, angalau sio nyingi sana. Tukienda Darajani tunadai milioni 35 kwa sasa. Kwa tarehe ya leo tarehe 8, deni la nyuma ni milioni 35. Lakini ukienda Malindi milioni 36. Tukienda mpaka na Kiponda milioni 44,240,000. Nadhani kuna watu wako fasta kwenye hesabu hapa. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu hebu panga hesabu hiyo ni shilingi ngapi? Sawa eh? Sijasema maeneo yote, hayo ni baadhi tu ya maeneo. Lakini vile vile kwa mfano Mbuyuni kuna milioni 20,510,000. Sasa mimi naona kwa haraka haraka hapa nishapiga hesabu ya milioni 100 plus. Au sivyo? Serikali inadai na anadaiwa. Bahati nzuri sana anafanya biashara, anaendesha maisha yake na ya familia yake, lakini bado yeye anadaiwa na serikali. Ndugu zanguni, sote ni wananchi wa Zanzibar. Tunaposema tuna mapenzi kwa nchi yetu, basi miongoni mwao ni katika kutii yale mambo ambayo serikali yetu inakuwa inatuwekea. Kwa hiyo miongoni mwao ni kulipa kodi. Ili tuende vizuri, tulipeni kodi zetu. Kwa hiyo tulipe madeni ambayo tunadaiwa. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, katika mkutano ambao ulifanya katika ukumbi huu ambao tupo hapa, alifanya mkutano na wafanya biashara wote wa Zanzibar, wale ambao walihudhuria. Na katika mkutano ule alisisitiza kwamba hebu tuwe tunahubiri kodi, hata kama mambo wameweka kodi ndogo, basi hebu tuilipe hiyo kodi. Tunalalamika tufutue madeni, tunalalamika kodi kubwa, lakini serikali hailinganishi